Yako ndugu mtazamaji, ili kuhakikisha kwamba jambo hili ni la ukweli, tulijaribu kugonga gonga milango na tukafanikiwa kumuona Bwana Mayele. Alijieleza ifuatavyo.
Mie kuonekana hapa Mboko nilitumwa na coordination nationale nisensibilize batoto wote ba bazalendo bajue maana ya leo ni nini, tuende wapi ama tufanye nini kusudi tujenge Kongo.
Sekta ya Tanganyika, makubaliano yenu yako vipi? Wanakuja, ulishawahamasisha au unapanga kuwahamasisha?
Sio wazalendo wa seka Tanganyika tu, sio wazalendo wa sekta ya Tanganyika tu. Nakamata wazalendo wa zoni ya Uvira, nakamata wazalendo wa zoni ya Fizi, nakamata wazalendo wa zoni ya Mwenga. Zoni tatu bale ndo napewa nibakusanye na nibaoneshe uzalendo ni nini na twende wapi kwa leo, baone mbele, twende kuserikali si wote.
Ukizungumzia kwenda kuona mbele ni kwenda kuserikali wenyewe wote waingie moja kwa moja kijeshi official, ndio hivyo?
Sio kijeshi tu, hata mwenye kuwa mwingine ni mzalendo, hata raia mwenye ayakamata jeshi na ni silaha ni mzalendo, lakini ajue maana ya uzalendo ni nini, ajue maana ya uzalendo ni nini. Uwe raia, uwe mwenye kamata silaha, ujue maana ya uzalendo ni nini. Mzalendo ni mtu mwenye kujua maana ya nchi yabo, mwenye kuwa uchungu na nchi yabo, mwenye kujua kuchunga raia yabo na mali yake, na mwenye kujua adui anaweza tokezea wapi kutoka nchi za nchi kuvamia nchi yetu. Ndio uzalendo, sio bunduki tu.
Asante sana Mheshimiwa Mayele. Labda kwa kumalizia tu niulize, endapo wasipokubali kujiunga na wewe, wakikataa kujiunga na wewe, wanasema sisi tutabakia tu huku huku, sio wazalendo, wewe nenda na wale watakusikiliza tu, wale watabakia watakuwa wakina nani na wale watakaoenda watakuwa wakina nani?
Sawa, kila mtu aone mbele. Wale wenye watasikia mie kama nakuya mkweli, yaani wanasikia serikali. Wale wenye watanikubali wanakubali serikali, wale wenye watanikatala wanakatala serikali. Sita watu wanani wa kuwasurutisha kwa nguvu, lakini waone mbele, ndio kawaida.
Endapo unataka kusema wakikataa serikali hawako tena wazalendo.
Sasa mzalendo anaweza kosa kuwa pamoja na serikali yako yenye kutawala nchi, yaani anatafuta nini kwa uzalendo yake? Si mzalendo wa kweli ni kukubali serikali. Sawa, serikali ikatale wazalendo. Serikali ndio yenye kuona wazalendo ndio wenye kustahili kwa kuchunga nchi yao, na serikali inawaita. Na wewe ukikatala sasa serikali yenye kukuita, utakuwa mzalendo wa wapi?
Baada ya kukanusha kwamba yeye hakufata vita na Asopa, aliweza kuhamasisha wazalendo na kusema kwamba waheshimu uongozi, maana uongozi ndicho kitu bora ambacho kinaweza kusaidia kwa uongozi wa wazalendo.
Watu kukosa kuniheshimia ni kawaida yao, ama ni hali tunazo za kukosa uchunguzi ndani. Juu nadhania mtoto wa kuku aweza akajaa chungu kama mama yake ana ndani. Ile babembe walisemaka ile. Si nadhani tunaweza sema tuko na watangulizi wa lidere wa mbele yetu, kama vile Sikatende Mioka, kama vile Padiri Buendwa na kama vile Dunia Bendama. Bale ni batangulizi ba baba yetu balidere ba zamani. Sasa wewe ukipenda ukomale na unaanza tukana bale na unaanza kuchafua bale, sasa mwenye hata kukomalisha ni nani? Ile ni mojawapo yenye inababisha mawazo ya watu. Kwa sababu mimi niko hapa, unajitundika tu na unaanza tafuta wapolitician wako kutoka wapi wapi kule, Bale ba politiciens wanaenda kupatia zamira za mubaya za kupoteza mimwale yenye ungeongoza mzuri, na unapoteza ile shauri ya bale bakuwa ba zamani benye bali kujenga ama benye wanaweza kukujenga na kukuongezea mawazo. Ile hatuna nayo. Ile ingine baikumbuke, barudilie. Kwa sababu ya nini? Uone kwa leo hivi Fizi mlisha kuwa siyue kama unaweza kuwa ba general 50. Fizi tu kuanzia Makobola mpaka Lulenge. Hana tena Yakobo yepeke. Kama naheshimu Yakobo, utaenda ona kuko pale Makobola, kuko karibuni bai Mboko hapa kuanzia Makobola mpaka Mboko chini watajenga. Uende Itombwe ni vile. Itombwe pale ni vile. Kila mtu ni kamanda. Kila mtu ni mie, huyu hapana, huyu hapana. Huyu. Sasa kiongozi anakuwaka ni umoya. Hapa kuwake mamia. Na ule umoya anapata bashauri ba kumshauria. Ile ndio kitu ya lazima. Nadhani barudilie mawazo nyuma. Na banifate tuikale pamoja kusudi tunyoroshe nchi yetu. Adui ni ule tu mvamizi Mnyarwanda Kagame M23. Tu adui wetu tu. Sie kwa sie hakuna maadui. Na ule mwenye atajikamata adui baada yetu atakuwa adui baada ya mwingine. Na ataenda Rwanda sawa vile Wanyarwanda.
Siku 12 zilitoka kavu kwenye kampuni za kujitegemea za wakaaji wa Mboko baada ya Prince, kijana wa Basisimbi ambaye yuko maeneo ya Marekani, akiweza kusitisha moja kwa moja kazi zake na kuweza kusema kwamba ziweze kubaki, huku madai yakisemewa kwamba yeye anafanya partnership au ushirikiano pamoja na Mwami Simbi. Tulipotaka kujua mengi zaidi, tulimfuata Mwami Simbi kwamba yeye ndiye aliyedaiwa kuwa yeye aliweza kusababisha ukame wa pesa ndani ya mfuko wa RGDD, kampuni ambayo ilikuwa ikifanya kazi mbalimbali, sio kwamba ni njia ya umeme tu. Tumsikilize akijieleza.
Sababu ilikuwa ni mimi. Unajua hiyo moto tunafanya partenariat na ndugu yangu mwenye kuwa Ulaya, tunatumika pamoja kwa kuleta maendeleo hapa kwetu, na tatizo ilikuwa ya kikazi, kwa sababu hiyo moto inaomba pesa ikuwe kwa kununua mafuta au carburant ya kuweka pale ya kufanya entretien. Njo kwa maana tunalombaka hiyo kitu kidogo kwa watu wenyewe wanatumikisha hiyo umeme itusaidie pia kuendelesha kazi. Alafu tulikaa chini na mwenzangu tukaona kama gerance ilileta shida kidogo. Alors tulibidi kwanza tusimamishe kazi, tufanye hiyo wanaita mkifaransa evaluation ya kazi. Nini inahitajika, kunakosa nini, tufanye namna gani kwa kuangalia namna gani vitu vitaendelea. Na tulifanya vile, ikasema wanisubiri nirudi kwa sababu nilikuwa natoka kidogo. Niliporudi nilifanya kikao na watu yote wenye wanafanya kazi pale. Tuliangalia kwenye kuko shida na matatizo haya, tukasema kazi ianze tena, na ikaanza. Lakini nilikuta watu walisema mambo mingi sana. Wakati nilikuja nilikuta kweli watu iko na huzuni, nikaona Mboko inarudia nyuma sana. Alors tukafanya board meeting ndio unaita, kwa sababu ni kitu yenye iko organisé. Mie niko chargé de Prince, iko chargé de ngine fulani iko chargé de, tunafanya board meeting. Eh bwana, turudishe kazi tena, irudi. Hiyo mambo kukula pesa nikiikula ni yangu. Nafikaka pale mulete autant, banaleta nakula ni yangu. Me naweza kukula juu tuko organisé, kila mtu anayua muboda yenye tuko naye. Fulani anatwala autant, okay, najua. Fulani anatwala hivi, okay, sawa. Ni organisation yetu yenye kuwa ndani. Lakini sio kusema ilikuwa mali ya watu nikamata nikakula njo kazi kaomba. Hapana, sivyo.
Jua umeme ni technique. Ni technique. Mimi siko technicien. Kuko département chargé na technique. Iko pale. Kuweka ile masinga, kuangalia mambo groupe, kuangalia. Si wanatupatia ripoti tu. Alafu ikifika inazimika. Yani inaweza kuwa ni problème technique, sio tena.
Umeme ulikatishwa mwami, au haikuzimika kwa kiufundi? Maana kiufundi inaeleweka, lakini ilikatishwa.
Ndio kama
Wanahofu tena kwamba inaweza kukatishwa, sio kwamba kuharibika. Unawaambia nini?
kukatishwa kama administration au gérance tena inakuwa vibaya, kwa sababu si tulitia kwanza roho ya kimwami, wafanyakazi waendelee na kutumika. Kama hiyo hiyo kosa inarudi. Yani unaona hata kwa mganga kama mnatunza mgulu yenye kupata shoki au kuharibika, haiko napona, wanafanyaka nini? Wanakata. Wanaita amputation en français. Kama hiyo hiyo kosa inarudilia, tunabadilisha watu wote wenye wanafanya gérance pale. Tunaweka watu wengine wafanye kazi. Kama ni hiyo hiyo kosa hiyo ilikuwa mbele inarudi, tutabadilisha watu yote. Tunaweka watu wapya wafanye kazi. Lakini kama ni technique, ni technique, watu waelewe hiyo. Sio kusema mambo ya pesa, ni kule pesa hiyo hiyo.
Okay.
Ndugu yangu, hiyo.
Onyo kwa watumishi wako. Onyo kwao sasa. Attention gani unawapatia?
No, mimi nasema hata mbele ya press, mbele yenu. Wakiendelea, hii nilikuwa avertissement ya mwisho yetu tuliwapatia. Hiyo kitu, hiyo umeme tumedepense hela mingi sana kwa kufanya hiyo kazi. Sio vitu ya mizaa, hapana. Na hiyo umeme utaona hata hapa kwangu hakuna. Si itiaka hapa mwangu sina hiyo umeme. Natumikisha mapano, natosheka nayo. Yaani sikulete hiyo umeme juu yangu mie. Nilete hiyo umeme juu ya wakaaji, juu ya watu wapate umeme, Mboko iendelee. Sasa sio kitu yenyewe ya kucheza nayo, hapana. Sio kitu ya kucheza nayo. Hatuwezi, watu walilomba huruma, tunasikia, tunaelewa kama vile mwami, kama vile baba. Na kama hiyo gestion ya vile ambayo inaendelea, tutatosha wale watu, tunaweka wengine mpya. Juu kuko watu wengi wanaweza kufanya hiyo kazi.
Bila shaka ni hapo ndipo tunakamilisha taarifa yetu hii au makala yetu ya yaliyojiri siku 14 zilizopita za Januari. Asante na alamsiki. Usikose kutoa maoni yako kwenye namba zilizo chini hapa.